Fadilati Sheikh Khalid Ali Mfaume ambaye yeye ni katibu wa Mufti wa Zanzibar. Yeye atakuja kutuelezea uzoefu wa Zanzibar na elimu ya ndoa. Sheikh Khalid Ali Mfaume, mada isemayo uzoefu wa Zanzibar na elimu ya ndoa. Karibu.
Washiriki wenzangu ambao tumealikwa katika kongamano hili, mada ambayo iko hapa, tumetakiwa tutoe uzoefu wa Zanzibar katika elimu ya ndoa. Kimsingi ni kwamba mafunzo haya au training hizi za mafunzo ya ndoa ni elimu ambazo muhimu sana. Zanzibar tulianza mafunzo haya 2018, na kabla ya hapo wenzetu ambao kuna jumuiya ambayo ilitangulia kuanza mafunzo haya kabla ya sisi ofisi ya Mufti, kuna wenzetu jumuiya ya maimamu walianza haya mafunzo ya kutoa elimu ya ndoa kwa muda kidogo. Ofisi ya Mufti na sisi tukaanza na mafunzo haya ya ndoa mwaka 2018. Na kwa hakika mafunzo haya sisi tunayatoa bure, tunakuja kuchukua fomu bure, mafunzo yenyewe ni bure, yani ni gharama yake tu mtu kuja pale katika kituo akaja akasoma akaondoka. Lakini lengo la mafunzo haya ni nini? Maana kila kitu lazima kiwe na sababu. Lengo lake ni nini? Lengo la mafunzo haya ni kupunguza migogoro ambayo inaepukika, lakini pia kutupunguza hizi talaka ambazo zinatolewa kama njugu. Maana hii shida yote inayozungumzwa hapo kama ni talaka, sasa zinatolewa kama njugu. Sasa migogoro hii tunaweza tukaipunguza kwa sababu ya elimu ambayo tunaitoa. Kitu chochote kinahitaji elimu. Bila ya elimu hatuwezi kufanya jambo lolote. Na mwenzetu mmoja hapa alikuja akatangulia kusema, inakuwaje kila jambo leo dereva wa gari lazima anakwenda kule kwa Silva kwenda kujifunza hiyo gari, ndio anaendesha, anapewa leseni. Lakini kama hatuwezi ukaja ukasema hii jamaa huyu mzuri na ana uzoefu mzuri, anajua kuendesha ndege kwa uzoefu tu basi. Hawezi kuendesha ndege kwa uzoefu, lazima akasome. Na kila jambo lazima linahitaji elimu kwanza. Sasa leo inakuwaje mtu anapewa mke na huyu anapewa mume wakati elimu ya hiyo mafunzo ya ndoa hawana? Maana yake nini? Maana yake uharibifu utakuwa ni mkubwa kuliko hayo yanayotengenezwa katika hiyo ndoa. Tutegemee uharibifu kwa sababu elimu haikutangulia kwanza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeanza na mafunzo haya, na hata sasa hivi mimi niko hapa, lakini kule Zanzibar tunao wanafunzi hivi sasa hivi wanasoma zaidi ya 200 wako darasani. Zaidi ya wanafunzi 200 hivi sasa hivi wako darasani wanaendelea kusoma mpaka saa 7 ndio wanatoka. Na baada ya kuenda na mafunzo haya, na sasa hivi tupo inafika intake ya 10 sasa hivi, intake ya 10 ya 11 ofisi ya Mufti. Tumeanza na wanafunzi 33, tumekuja intake nyingine 45, wamepanda wamekuja mpaka 90, tukaja mpaka 180, sasa hivi tuko 200, intake ya 10 wanafunzi wameongezeka zaidi. Kwa hiyo ni kusema kwamba kwanza mafunzo haya tunayasomesha Unguja na Pemba, sehemu zote mbili, hata katika maeneo ya wilaya kama kule Pemba, kama katika wilaya ya Micheweni na wilaya nyingine, tayari mafunzo haya tunaweza kuyatoa. Lakini sasa kabla ya mafunzo haya kutolewa, tathmini na utafiti unaonesha 70% ndoa zao zilikuwa zina viashiria vya migogoro, ndoa zilikuwa zina matatizo. 30% ndio kidogo ilikuwa katika hali ya wastani. Lakini sasa tumefanya utafiti, kwa sababu unaposomesha maana yake lazima baadaye uje uangalie kwamba je, yale masomo ambayo wewe umesomesha nyingi hizi sauti utashinda, yale masomo ambayo umesomesha umefikia wapi?
Kwa hivyo tumekuja kufanya utafiti sasa, tumegundua baada ya masomo haya ambayo tumesomesha asilimia takribani 90 mpaka kwenda 100 kwamba ndoa zimetulia. Lakini sasa kama asilimia 90 mpaka kuelekea 100 kwamba ndoa zimetulia na ndoa ziko vizuri na viashiria vya migogoro havipo, sasa leo mbona bado talaka zinaendelea? Shida iko wapi? Matatizo mengi yanayojitokeza ya hizo talaka na migogoro ni ya wale ambao hawakupata hayo mafunzo. Tunaelewana vizuri jamani? Wale ambao hii migogoro, wale ambao waliokuwa wameingia katika haya masomo, wao wako salama, wala wao hawana shida kabisa, wala migogoro katika ndoa zao. Lakini talaka ziko na migogoro ipo. Hii inatoka wapi? Jibu lake kwamba hawa wanao hii migogoro na hizi talaka ni wale ambao hawakupata hayo mafunzo. Sasa wenzetu hawa Ndolezi na hii training center wanakusudia kuanzisha mafunzo haya. Kwa kweli mafunzo haya yanakuja katika wakati muafaka sana, kwa sababu ndoa katika definition yake, ndoa ni mkataba wa hiari. Matatizo mengi leo tumeambiwa kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Suratul Rum aya nambari 21. Katika ishara zake na alama zake Mwenyezi Mungu kukuumbieni nyinyi wake, nyinyi wanaume, Mungu amekuumbieni wake, litaskunu ilaiha, lengo la wake hao ni kwamba upatikane utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa leo hivi unadhani, juzi tumesikia visa vingi sana hapa, yule kijana kule kamcharanga kwa visu mkewe mpaka kafa. Ndio katika mapenzi hayo, ndio katika huruma hiyo. Tatizo ni nini mpaka inapelekea kwamba anasema kwa sababu mkewe ana mpenzi nje huko anamtokea. Sasa kwamba ni adhabu yake ukamcharange visu mpaka ukamuue. Visa vya aina hivi tumesikia mara ngapi? Lakini jana asubuhi pia nilikuwa na kadhia, kuna rafiki yangu mmoja kaongeza mke wa pili, mpo hapo? Kaongeza mke wa pili, kenda zake baharini, nguo zote zimechomwa moto, zote kachoma moto mwanamke, kisa mumewe kafa nini? Kaoa. Shida nini? Shida nini? Lakini hapo hapo kuna kisa chengine, mwanamme amelala, kenda kumwagiwa maji ya moto na mkewe. Tatizo nini? Shekhe aliondoka sasa hivi hapa amesema tunapokuja na talaka na migogoro hatuangalii athari. Leo tunazungumza mambo ya udhalilishaji. Sababu yake moja ni nini? Sababu yake kwamba hawa wameachana. Huyu baba anakaa huku Mbagala, huyu anakaa Chang'ombe. Mtoto anapotoka kwenda kumtazama baba yake au mama yake, hapa katikati anafanya nini? Ndio huo ubakaji unakuja ndani yake. Na leo ukiangalia matatizo mengi ya mambo ya ubakaji, shida ni kwamba utakuta kwamba wazazi wake wameachana, ndio ubakaji unakuja katika sura kama hiyo. Sasa matatizo haya yapo na shida hii ipo. Kuna mmoja kaolewa maskini, ndo kwanza miezi mitatu mwezi mmoja hivi, ana mahina mtoto bado ana hina zake, wanafanyiana maskhara. Bwana anatoka asubuhi, mke wangu wewe, mimi natoka naenda zangu. Mwanamke yule anamwambia mumewe, sasa unaondoka unaniachaje achaje hapa nyumbani na kuacha talaka tatu. Tamka talaka kama njugu tu hivi, kama njugu tu anarembea. Shida ni nini? Yote haya tunayozungumza, shida ni kwamba elimu ya ndoa imekosekana, elimu ya ndoa haijulikani. Sasa hivyo kama hivyo ndivyo ilivyo, wenzetu pale Zanzibar, jumuiya ya maimamu wanaendesha, sisi ofisi ya mufti tunaendesha mafunzo haya Unguja na Pemba. Sasa jambo hili kuanza, hawa wenzetu ambao wanakusudia kulianza jambo hili, kwanza ni wapongeze la kwanza kwamba wamefikiria jambo la maana sana. Leo mwenyekiti wa kamati ya amani Sheikh Alhadi, hiyo amani inaanza katika nafsi yako we mwenyewe, lakini hiyo ndoa kama hakuna amani katika ndoa, amani hiyo Sheikh Alhadi anaitengeneza wapi? Amani hata kwa wanandoa inahitajika, na ili amani kwa wanandoa lazima ikae vizuri, lazima kuwe na elimu ya ndoa. Kwa hivyo jambo hili limekuja katika wakati muafaka, niwapongeze la kwanza. Lakini la pili, hatujachelewa. Tusione kwamba tumechelewa, bado hatujachelewa, tupo katika wakati mzuri. Sasa kwa msingi huo, mpaka sasa hivi Tuna watu takribani 2000 ambao tayari wameshapata mafunzo haya ama masomo haya, na tunaamini kwamba tena bahati nzuri tunatoa fomu, wale wanarudisha fomu na wengine wanarudisha fomu, darasa tayari limeshajaa, kwa sababu darasa linachukua wanafunzi 200 kama na tano hivi, na bado ina maana kwamba toka tumeanza kutoa mafunzo haya wananchi wamehamasika sana sana sana, na njia nzuri ya kuweza kutoa matangazo ili masomo haya tuweze kuyafanya vizuri, tutumie vyombo vya habari, vitatusaidia sana kwa ajili ya matangazo. Lakini jambo la pili, tuwatumie maimamu wa misikiti. Maimamu wa misikiti wao wanakutana na watu kule mara 5 kwa siku. Tunapowapa wao wanaohamasisha wale waumini wao, wataweza kuja kuchukua fomu, tutaweza kupata wanafunzi wengi zaidi. Lakini jengine, wakati tunakusudia kuanza masomo haya, changamoto zitajitokeza. Kwa sababu ili kwamba uende vizuri, unaanza jambo zuri, lakini wakati unaanza tayari kuna chengine kitajitokeza. Haya masomo ni mazuri, hata sisi Zanzibar tumeanza, lakini changamoto katika jambo hili vipi bado zipo. Mfano, inaweza ikaja haya mafunzo haya tunaanzia Dar es Salaam, lakini Tanga nao watataka mafunzo haya lakini maeneo mengine ya mikoa mengine itahitaji. Kwa hivyo ni changamoto, lazima tujipange. Tunaanza jambo lakini kwamba na wengine watahitaji, na uwezo wetu bado utakuwa ni mdogo. Hata Zanzibar kuna baadhi ya wilaya bado hatujazifikia, kwa sababu inahitaji kujipanga, inahitaji fedha na mambo mengine kama haya. Lakini la mwisho, nisiendelee kuchukua muda wenu mwingi, ni kwamba masomo ambayo tunasomesha pale katika programu yetu hii, ya kwanza, mada ya kwanza, namna ya kutafuta mchumba katika Uislamu. Shida leo, tatizo linalojitokeza, tumekosea kuchaguana. Huu uchaguzi tulikosea mapema kuufanya, ndio shida leo hii migogoro inakuja, hatukufanya uchaguzi mzuri. Sasa somo la kwanza, kutafuta mchumba katika Uislamu. Katika Uislamu vipi unamtafuta mchumba? Leo tunatafuta wachumba katika Facebook, katika WhatsApp, katika Twitter, na kupenda basi kata weye, mie silali, siku hiyo hiyo watu wanatakana kila kitu. Jamani, mpo hapo? Lakini mnanielewa? Lakini jamani waheshimiwa, mnanielewa vizuri? Sasa mwisho wake hii kutafutana katika WhatsApp, leo tunaona wazee wetu hawa hawakusoma, lakini wazee wetu wapo katika ndoa mwaka wa 50, talaka hawaijui. Mama yetu huyu mama Khani hapa yupo miaka mingapi sasa hivi? Ndio asema kama niliona miaka 50 yule pa talaka haijulikani. Lakini jana tunapokea taarifa vijana wameoana miezi miwili, vikao sasa hivi, vikao kutatua mgogoro, miezi miwili, miezi miwili. Kwa hivyo tatizo linalojitokeza wakati mwingine inakuwa kwamba hawa watu wanaooana washakaa we, wanasema kwanza kupimana. Mnayo habari ya kupimana? Washakaa we katika uchumba miaka 3, miaka 4, miaka 5, wachumba tu hao. Tahamaki wanapokuja kuoana mwezi mmoja haufiki, wanaachana na migogoro. Lakini mada nyingine ambayo tunasomesha, haki za mume kwa mkewe na haki za mke. Tatizo inayokuja leo, kila mtu hajui haki zake, inakuja hiyo shida sasa. Lakini wakati mwingine viashiria vya migogoro tunasomesha, kuna mambo viashiria vya migogoro, lakini namna ya utatuzi wa migogoro, vipi utaweza kutatua migogoro katika ndoa. Lakini nyingine tunaweza tukasomesha au tunasomesha wajibu wa wazazi, kwa sababu leo ndoa nyingi matatizo yanayokuja kwamba wazazi nao si wote, lakini wazazi nao ni sehemu ya hizo ndoa kuvunjika. Wakati mwingine wanashindwa wazazi kusimamia wajibu wao, wao wanatakiwa wasimamie, wote ni watoto wao, lakini linapokuja tatizo, mzazi huyu anachukua mwanawe na mzazi huyu anachukua mwanawe, kila mmoja anamtetea wa kwake. Sasa na wakati mwingine hawa vijana bado wanapendana. Juzi nilikuwa na kadhia moja, Watoto wameachana, bado wanatakana, lakini wazazi hawataki. Mama anasema, we mwanangu, ukirudi kwa mwanamume yule, mimi si mama yako, sina radhi na wewe. Na wana watoto wanne wameshazaa. Shida hii ndio maana tunaona wazazi wajibu wao ni upi. Lakini vile vile mada ambazo tunasomesha masuala ya uwalii, leo tukiziangalia ndoa zetu wengi tunaweza kuja kuona waliotuozesha hawakuwa na sifa. Wengi waliotuozesha, waliosimamia ndoa hawakuwa na sifa. Tukianza kuzitafuta ndoa hizo nyingi leo itakuwa sio sahihi. Kwa hivyo mambo ni mengi, lakini mwisho masuala ya hadhana, masuala ya malezi ya watoto yote tunasomesha. Hekima ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Ehe, kina mama mpo hapo? Hekima ya kuoa mke zaidi ya mmoja, hekima yake nini? Ni hasa. Kumbe lau ukitazama jambo hili Sheikh Muhammad, jambo hili ukilitazama faida yake inarudi kwa wanawake wenyewe. Lau wangekuwa wanajua, na wanawake wote wangekuwa wanajua, wangetamani kila mwanamke mumeo wanawake wawili na kuendelea mbele. Tumsalie Mtume. Ndio uzoefu wa Zanzibar huu nakupeni, hamjaupenda haya na mengine yanayofanana na hayo. Sasa mwisho angalau tunagusia kidogo mambo ya uzazi wa mpango. Maana leo sijui majira haya kuchoma shindano na nini, Uislamu unasemaje na masuala ya uzazi wa mpango? Tunasomesha yote hayo, lakini mwisho angalau kuashiria katika mirathi, mke ajue mume wangu akifa ninapata nini, na mume ajue mke wangu akifa mimi ninapata nini, angalau kwa mukhtasari ile masuala ya usafi. Sasa tunaposomesha, tukishakumaliza masomo haya yote, kwa kweli huyu mwanafunzi akiondoka hapa anakuwa kwa kweli amepata kitu cha kushika. Na kwa kweli tumefanya vizuri katika hili. Tena nikupeni kwa taarifa yenu la mwisho hili la ndoa tunakwenda vizuri sasa hivi. Mwezi unaokuja tunategemea tarehe 21, mwezi unaokuja tunategemea tarehe 21 kuanza rasmi mafunzo ya walimu wa madrasa. Leo baadhi ya madrasa kuna udhalilishaji mkubwa, baadhi, si zote. Shida ni nini? Walimu wa madrasa maadili hakuna, amemaliza juzuu anaambiwa msomeshe mwenzio. Walimu wote sasa hivi lazima waingie katika darasa maalumu kama mafunzo ya ndoa, na walimu tuwasomeshe. Tukimsomesha mwalimu hapa, ndiyo tunampa kibali, tunampa cheti kwamba wewe ni mwalimu tunayekutambua. Aliyekuwa hana hicho kipande kama mwalimu, hiari yake mwenyewe, lakini lazima mwalimu sasa aingie rasmi katika mafunzo ya ualimu ili nchi iende katika utaratibu wa nidhamu. Lengo la mafunzo haya ni nini? Lengo la mafunzo lazima tuwe mkakati. Sasa hivi tunasomesha kwanza, tunasomesha, tunasomesha, tunasomesha. Sasa ije ifike pahala tuseme kwa hapa tuliposomesha miaka 5, 6, 7 sio tatizo. Ije tuseme sasa hakuna ndoa mtu kuoa la kuolewa mpaka atoe cheti cha ndoa, cheti cha mafunzo ya ndoa. Maanake hata aliyekuwemo katika ndoa kama yeye hajawahi kupita ataona tabu kuachwa wala kuacha, ajue akiacha hatakwenda kupewa mke mpaka arudi nini? Arudi darasani. Lazima ifike pahala jambo hili liwe kimkakati nchi nzima. Hili litaweza kutusaidia kama ilivyokuwa kwa vyeti vya ukimwi. Leo unakwenda kuoa na kuolewa, cheti cha ukimwi kiko wapi? Mbona cha ndoa hatuulizi? Sasa lazima twende kimkakati jambo hili nchi nzima, ili hiyo amani ianze kupatikana katika familia, baadaye katika nchi na baadaye ulimwengu mzima. Basi nadhani baada ya hayo, sijui kama niseme ni machache au ni mengi, lakini nadhani kwamba itakuwa kidogo kile ambacho nilichojaliwa kukiwasilisha, nadhani nimekuwasilisha. Asanteni sana kwa kusikiliza. Mungu akubarikini wote inshallah. Asante.